Pamoja na mke wake walitupa chumba chao, tuliweka kambi eneo lile. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, nipende kurudia kile kitu nilichowaahidi. Nilisema nitakapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, nitaenda kuleta usawa, nitaenda kutenda haki, nitaenda kutengeneza baraza lenye uwazi, baraza lenye ushirikishwaji kwa wanawake, baraza lenye nidhamu. Ninaomba pale mtakapoona ninaenda tofauti, nionyeni kwa upendo. Mimi ni msikivu, mimi ninashauriwa na ninakubali kushauriwa. Kwa msiniogope, mimi ni mwenyekiti wenu mkoa wa Mbeya, mnanifahamu, mnanijua. Ninaomba lolote ambalo mtaona liko tofauti, naomba ushirikiano wenu. Ninawaahidi kwamba kile nilichokizungumzia kwenye sera zangu nitaenda kufanya hivyo. Peoples. Lakini pia nikishukuru chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kunipa ridhaa ya kugombea makamu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Salamu zangu ziende kwenye chama. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu uko hapa. Lakini pia kwenye chama changu ninaomba kupitia mkutano huu, kupitia wanawake hawa, kama nilivyoahidi kwamba tunataka usawa, ushirikishwaji, ninaomba chama changu popote pale wanisikiapo kwamba sisi wanawake tunaweza, basi tunaomba hata nafasi pale taifa, hata wanawake waweze kuonekana kwenye kurugenzi ambazo zimebaki. Tuna wanawake wenye uwezo, tuna wanawake wasomi, tuna wanawake wenye maadili ambao watatupa dira ya chama chetu. Tumesema tunahitaji mawazo tofauti tofauti. Tunaomba mheshimiwa mliopo hapa, wajumbe wa kamati kuu, utufikishie salamu.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hairdressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.